Natamani kujua pia moment gani mbaya ambayo umeshakutana nayo kwenye muziki.
Okay, moment mbaya ilikuwa kipindi ambacho tumefanya wimbo wa Nimechokwa kwa Mona Gangster, then Pancho akamalizia mastering, alafu sign ya Mona Gangster Ikasikia tu hupa, ikaonekana Wimbo umetoka, msanii ameshine na kila kitu.
Haikuwekwa. Pancho.
Sasa management ya Shetta ikarudi tena kutoka collab nyingine.
Hapo ndo mtiti ulipoanzia.
Ndio nilipe nisepe, ikaonekana sijui nimemwimbia yeye, sijui naye tuna bifu. It was too bad, lakini ilikuwa hivyo.
Oh yeah, kumbe bifu ilianzia hapo.
Haikuwa bifu, ila wewe ulikuta ikiwa bifu. Ila hii ndo nakwambia, hii ndo real facts.
By the way, Belle hajaisema popote.
Yeah, mimi mwenyewe nimesikia leo.
Yeah, kwa sababu mi, by the way, the next question ilikuwa ni kwamba ilisemekana kwamba mlikuwa mna bifu wewe na Mheshimiwa Meya Shetta.
Ungeenda huko. Haya mambo bana, huwezi amini. Tukienda radio sometimes tunaulizwa common questions, kuna vitu tunashindwa kuongea. Lakini to me kiukweli kipindi kile nilipata wakati mgumu kwa sababu nikienda kwenye shows watu wanataka niwe na Shetta. Promoters wananipigia, bana, tunataka uje na Shetta. Lakini sasa pande zetu mbili behind mimi na yeye tayari walikuwa wanakwaru kwa sababu wimbo foundation ya beat Mona Gangster ndo alianza kutengeneza. Umeelewa? Lakini hata Pancho alifanya tu just for love. Unajua Pancho ni mtu wa vibe, ni mtu wa kupenda vitu vizuri.
Anapenda muziki.
Lakini sasa hapo katikati ndio ikaja kuonekana sasa hata Pancho aongelewi, hata Mona aongelewi, inaonekana mimi na Shetta tuna matatizo. Na ile Penisepe ni dongo lake.
Watu wakasema mdananda huko huyu ni Belle.